Mama Sharifa Omar Khalfan ametoa wito huo wakati akifunga mafunzo siku 7 ujasiriamali wa wilaya Magharibi A, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Abla Beach Hotel Betrasi, Zanzibar. Amesema mafunzo ni kitu muhimu katika kila hatua maisha ya mwanadamu ili kuendana na mazingira halisi na hali ya dunia ilivyo kwa sasa. Hivyo ni vyema kwa wajasiriamali kutenga muda kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa biashara zao kwa lengo la kujiongezea kipato. Mama Sharifa amewataka wajasiriamali hao kutumia elimu waliyopata katika kutafuta mbinu na kupanga mikakati thabiti ya utengenezaji wa bidhaa bora unaohitajika ili bidhaa hizo ziweze kukidhi viwango vinavyoendana na soko la dunia ndani na nje ya nchi.
Mafunzo mliyopewa yatawasaidia sana katika kutafuta mbinu za kupanga mikakati yenu ya utengenezaji wa bidhaa zenye ubora unaotakiwa ili bidhaa hizo ziweze kukidhi viwango vinavyoendana na soko la ndani na nje ya nchi.
Sambamba na hayo, Mama Sharifa amesema miongoni mwa mikakati ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuandalia wajasiriamali mazingira mazuri ya shughuli zao, ikiwemo kuwapatia mitaji isiyo na masharti, kuwasaidia kutafuta masoko ya bidhaa wanazozizalisha, pamoja na kuwapatia mafunzo yatakayowasaidia kuzalisha bidhaa zao.
Miongoni mwa mikakati ya serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kuandalia wajasiriamali mazingira mazuri ya shughuli zenu, kuwapatia mitaji isiyo na masharti, kuwasaidia kutafuta masoko ya bidhaa mnazozalisha pamoja na kuwapatia mafunzo yatakayowasaidia kuzalisha bidhaa zenye viwango vinavyotakiwa.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mkuu wa wilaya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi amesema serikali imeahidi kuweka miundombinu rafiki kwa wajasiriamali na kueleza kuwa kumetengwa jumla ya shilingi bilioni 1 kwa wilaya Magharibi A kwa ajili ya kujenga eneo la kufanyia biashara katika eneo la Monduli na kueleza kuwa wakandarasi wameshaanza kazi katika eneo hilo.
Katika fedha za Uviko, basi nasi tumepewa fedha hiyo, na fedha hii manispaa yetu ya Magharibi A wanaitumia kwa kujenga maeneo ya wajasiriamali katika shehia yetu ya Monduli, na tayari wakandarasi wako saiti, kazi inaendelea.
Akisoma risala kwa niaba ya wajasiriamali walioshiriki katika mafunzo hayo, ndugu Habiba Fum Ali amesema mafunzo hayo yamewapa uelewa juu ya namna bora kutengeneza bidhaa pamoja na kutafuta masoko na kujua usalama wa bidhaa ili ziweze kuuzika katika soko la ndani na la nje. Awali, Mama Sharifa Omar Khalfan alipata fursa ya kujionea na kukagua shughuli mbalimbali za wajasiriamali waliobahatika kupata mafunzo hayo. Nikiripoti kutoka Betrasi, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.